Asalamu alaikum.
Basi hiyo imeshakufa. Kifo cha mende. So hiyo si ya watu wa pwani. Kama ni ya watu wa pwani, Yesu basi ametoka pwani. Weka kando. Sasa hapa hivi kusujudu, wanauliza miti inasujudu aje? Nini inasujudu aje? Na yeye mwenyewe amesahau kule kanisani anahubiriwa, wanadamu wakikataa kuhubiri Injili, miti na mawe zitahubiri na zitamsifu Mungu, si ndio?
Hajui. Hata miti wanaambiwa na mawe itaimba.
Kwani zitamsifu vipi Mungu?
Hii mawe itaimba.
Na miti kwanza tuende Qur'ani zinasujudu vipi? 17:54 Kezaban Arabihe baba.
Kitabu kalitete.
Huwa anauliza swali kama hizo, sio uliza swali zingine kidogo kidogo kama hiyo. Mambo ya Mungu, Mungu yeye anafanya vitu zake vile anavyotaka. Si mpaka uone miti imekuja imesujudu, kwa sababu miti inakunywa maji na wewe unakunywa maji. Ushaona miti inakuja kwa hoteli inasema nipe maji?
Na inapumua naye anapumua.
Miti inapumua na wewe unapumua. Kwani mnapumua same?
Ana habari. Ngapi ngapi?
Kiswahili ndio shida. 17:54.
17:54 Qur'ani inasema hivi 54.
Naam. Safi.
Mola wenu anakujueni sana, akipenda atakurehemuni.
Ehe. Safi. 40, 53. Safi, 45, 45.
45. 45 inasema, na unaposoma Qur'ani inakuwa kama kwamba tumetia baina yako na baina ya wale wasioamini akhira pasia lililofunika sana hata hawafahamu kinachosemwa.
Naam. Sawa. Umeweka nini? Nini? Ehe. Safi.
Inaendelea ikisema, na kama kwamba
44, 44, usiende 45, ni 44 juu.
zinamtukuza zote mbinguni, zinamtukuza zote mbingu saba
Kwanza usifikirie miti peke yake, hata mbingu saba inamtukuza Mungu. Twende na ardhi pia, twende
na ardhi na vilivyomo ndani yake,
na vilivyomo ndani yake, miti, mawe, kila kitu inamsifu Mungu. Twende.
na hakuna chochote ila kinamsabihi Mwenyezi Mungu
Hakuna kitu yote isipokuwa inamsifu Mungu, lakini Ndasha na wenzake hawafanyi nini?
kwa sifa zake njema, lakini nyinyi hamfahamu kumsabihi, kumtukuza kwake.
Safi. Lakini nyinyi hamfahamu, hamjui inatukuza vipi Mungu. Sio ndio ilikuwa shida. Amekuja akasema Waislamu wajui elimu ya roho. Du, 17:85 Qur'ani hiyo hiyo. Watu wanasomewa Qur'ani vingine. Yaani unaogopa ukiambia watu ukweli watajua ukweli. Twende, lakini watajua. Changamka dakika ni kidogo.
Alafu anasema yeye Ellen G. White amemkataa leo. Nasema na wanakuuliza habari ya roho,
Tulia tulia. By the way, leo ilikuwa ni ibada sahihi ya manabii. Leo njoo hapa usimame utuambie kama Ellen G. White katika S.D.A mnamwamini ni nabii au si nabii?
aliabudu vipi?
Na kama ni nabii, Ellen G. White yule mwanamke amewafundisha nyinyi wa Sabato kuabudu vipi na imeandikwa wapi?
Yeah.
Twende vitu.
Na wanakuuliza habari za roho,
Hapa hataki mambo ya war.
na wanakuuliza habari ya roho.
Wanakuuliza habari ya roho, ewe Muhammad, wakati mtu anakufa. Twende.
Sema roho ni jambo lilohusika na Mola wako Mwenyezi Mungu.
Sema. Safi. Sisi tunaambiwa roho ni jambo lilohusika na Mwenyezi Mungu. Ndio maana hakuna even a professional doctor yoyote dunia nzima, mtu akifa akilalishwa hapa, anakuja anakuambia huyu mtu amekufa, roho imetoka. Ukimwambia mtibu tuone nini imetoka, anakuambia roho imetoka. Roho ni nini? Akiangalia hakuna kitu imetoka, liver iko, kidney iko, heart iko, kila kitu iko mahali pake. Nini imetoka huyu mtu mpaka hajaamka? Ndio tunaambiwa hiyo elimu tumepatiwa kidogo. Tungekuwa tunajua yote, tungeomba hata sisi tukue na watu wetu ambao tunawapatia roho. Hii haikusudiwi Roho Mtakatifu. Wewe vipi? Maliza baba.
Inasema hivi, nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa,
Hakuna ujuzi wa roho isipokuwa ni kidogo kabisa. Ndio maana
na nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
visivyo Yesu tunaambiwa leo Waislamu sisi hatuna roho. Unasemaje? Ni kweli hatuna ama tunayo? 5:3 kitabu ni cha Mathayo. Twende vitu.
Heri walio maskini wa roho,
Kama Waislamu hawana roho kabisa,
heri walio maskini wa roho, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao.
kwa nini? Ni nani? Hawa ni watu wa mbinguni baba. Wewe kaa na roho wako huyo. 9:7 Hosea.
9:7 Hosea, siku za kubatilishwa zimefika, siku za kulipwa zimefika.
Safi. Maliza.
Israeli atayajua hayo.
Sawa.
Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho
Huyo nabii. Naam. Ule anasema sisi tuko na roho, mimi niko na roho, Waislamu hawana roho. Huyo mtu mwenye roho
ana wazimu.
kumbe ni uchizi. Hii ndio inakatazwa. Sio ukasema hivyo.
Kwa sababu hakuna mtu yote ambaye kwamba Mungu amemtuma hapa duniani kuja kuwafundisha watu ibada ambayo dakika 5, ibada ambayo kwamba ni ya wimbo. Alikuja akasema mtume ameimba Qur'ani tu, maisha ya mtume. Yaani kama mtume ameimba na Waislamu ndio hiyo wanaambiwa waimbe, mbona kwenye Biblia nyinyi mjaambiwa muimbe? Na nitakuonyesha wimbo ni shairi gani. Twende 31.
Ilikuwa kurasa ngapi? 31.
Ati wimbo do.
Alafu watu
Watu kwa kutwist maneno.
inasema hivi, Mtume
Iseme mtume
tuanze juu, si ndio?
anza juu, wao walianzia hapo chini wimbo, wakaanza kuimba wimbo. Mtume aliamrisha waimbaji wangapi kwanza?
Mtume alimwamrisha shairi wake mkubwa.
Nani? Mwimbaji.
Shairi, mashairi.
Kumbe ni mshairi, sio mwimbaji.
Yaani mashairi haya. Sio waimbaji.
Qur'ani 26 baba, 214 mpaka 15. Hapa hivi hakuna cha kubabaishana, hakuna mahali Yesu aliimba. Na kama Yesu aliimba, njooni mtuambie Yesu aliimba wimbo gani?
Ndombolo, ndombolo ya Yesu.
Twende 26 200, aya mwisho huko baba.
Ngapi? 26? 200 na ngapi?
215 hapo hivyo kushuka chini.
215.
26 hiyo.
26 niko
Na mwisho kabisa, aya mwisho ni 200 na ngapi?
207.
207. Twende 207, anza 25.
227. 25.
Washuara.
Je, huoni kwamba wao wamzungukao katika kila upande?
Anza 26 na
26. Na ya kwamba wao wanasema wasioyatenda.
safi 25.
25.
Nataka uanze ya mashairi.
Inasema hivi, na watungaji mashairi,
Hapo Waislamu tunaambiwa ni kuhusu mashairi kwa sababu mtume anaamrisha mshairi ndio aimbe, sio mwimbaji aimbe. Kuna tofauti kati ya poem na music, usichanganye Wakristo. Twende.
anaona kama hawakusoma poem ni tofauti. Inasema
Kuna poem na music na song.
na watungaji mashairi wasiokuwa na faida
Naam. Hao wasiokuwa na faida tufanye nini?
wanafuatwa na watu wapotofu waliopotefu,
Wanafuatwa na watu gani? Hao wanafuatwa na wapotofu. Twende.
wenye akili zao hawawafuati watu hao.
Maliza.
Inaendelea kusema, je, huoni kwamba wao wanazunguka zunguka katika kila upande bure bure, na ya kwamba wao wanasema wasioyatenda, ila wale watunga mashairi
Je? Maliza dakika chache. Naam. Ila wale, isipokuwa wale matunga mashairi walioamini
walioamini na kufanya vitendo vizuri na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi.
kama Hassan bin Thabit. Alafu rudi kwenye hiyo shairi, hiyo muziki ilikuwa ni hiyo shairi ambayo kwamba Hassan aliimba, ilikuwa ni ya kumsifu Mungu ama ilikuwa ni ya kumsifu mtume? Twende hapa, hakuna kudanganyana.
Yaani hii ni ya msifu,
Hii mambo ya Ellen G. White ndo tunaipiga. Kama Ellen G. White si nabii, njoo utuambie, useme si nabii.
na kama ni nabii aliwafundisha.
Na kama ni nabii aliwafundisha ibada gani? Kwa sababu huyu Ellen G. White ndio amekuja kuambia wale wa Jumapili wamepotea. Twende vitu.
Inasema hivi,
Jana nilitoa hapa mwanamke haruhusiwi kufundisha, sijui mlimfanyaje akuwe nabii. Twende.
Mtume alifurahi na nyimbo hii na akawaachia watu waimbe.
Safi.
Kumbuka zaidi ihsani aliyotendewa.
Kumbe ni ihsani inaimbwa. 5:23 Ayubu Amosi. Baba, time ni kidogo, si kama utafika dakika moja.
5:23.
Kwa sababu hapo hivyo mambo ni mengi, alafu pia dakika nadhani zinaenda katika, nitarudi hapa.
Niondoleeni kelele
Niondoleeni. Mungu anasema ondoeni kelele za nini?
za nyimbo zenu, maana sitaki kusikia sauti ya vinanda vyenu.
Kwa nini? Aliwakataza akasema sitaki, lakini wakasema hapana, lazima ikuwepo, njoo.
Ibada ya Wakristo hatujaona mpaka saa hii, wanaabudu wakirukaruka, wakiketi.
Unajua hao Wakristo sio